Wahadhiri wa utabibu katika chuo kikuu cha Nairobi wameandamana wakilaumu makamu chansela wa chuo hicho Profesa Stephen Kiama kwa madai kuwa ameshindwa na uongozi wa chuo hicho. Wahadhiri hao wanalalamikia kucheleweshwa marupurupu yao huku wanafunzi wa mwaka wa mwisho wakikosa kufanya mtihani.
Kwa pamoja, wahadhiri wa udaktari chuo kikuu cha Nairobi, wawakilishi wa muungano wa KMPDU na ule wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU walikongamana na kuandamana katika ukumbi wa kitivo cha utabibu chuo kikuu cha Nairobi. Ghadhabu yao ikielekezewa naibu chansela katika chuo kikuu cha Nairobi, Profesa Stephen Kiama.
Kiama must go.
Na chimbuko la mzozo huu ni kucheleweshwa kwa marupurupu yao ya kliniki ambayo wanasema yalipaswa kulipwa kitambo.
If Kiama does not understand what clinical allowances mean, let him come and consult these doctors.
KMPDU negotiated for these monies. We went through difficult times. We went through fire. We went through jail. Others, some of us even lost our lives for this money to be paid.
If you want war with us, Kiama, if you want war with the doctors, then nothing stops us.
We were scheduled to start our exams on September 12th, end of semester, and proceed with end of school exams on 26th this month.
Na huku mgogoro katika chuo kikuu cha Nairobi ukiendelea kumea pembe refu zaidi, wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika shule ya udaktari wanaonekana kuathirika zaidi, huku sasa lawama zote zikimwendea naibu chansela katika chuo hicho. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.